Eliza kwa sababu nampenda.
Ambia kamera.
Namuoa Eliza sababu nampenda. Kwa hiyo kwenye tabasamu moyo kalia pa.
Nikawa namuita kaka, akasema mimi sipendi uniite kaka. Nikuite nani? Akanichagulia majina matatu. Inafika Ijumaa, nikasema leo lazima nimjibu huyu mtu. Kwanza ilikuwa ni usiku, akajua kwamba labda nipo kwenye usingizi, sijui.
Mwanamke kama Eliza kunikubalia mimi ni kitu cha ajabu sana. Sina hela.
Kimwona nafurahi sana. Hivyo alivyo tu nikapenda.
Ufupi wangu ameupenda.
Wengi wanasema kwamba nimemfuata kwa sababu ana hela.
Na sikutaka kabisa kusikia mambo ya kuoa. Msichana mzuri kama huyu, mrembo, mrefu, mnene, mweupe. Ukimpata mtu kama huyu, yani unaweza ukamwomba Mama Samia Suluhu Hassan akutengee Tanzania peke yako angalau kidogo uishi naye. Na huyu alikuwa anawachukia sana wafupi huyu. Hajawaambia tu. Alikuwa anachukia wafupi sana. Sasa ndio kikatokea kifupi kimoja kikateka moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Leonard Sixbert, natoka Mbeya, Tukuyu Katumba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa ELIZABETH Sebastiani Kingazi, natokea Mashewa, wilaya ya Korogwe.
Mimi ni mzaliwa wa Songea Mbinga, lakini nilivyotoka Songea Mbinga nikahamia Mbeya. Nilienda kusoma katika shule ya msingi Huruma. Baada ya kumaliza pale nikaenda sekondari ya Tukuyu Day, na baada ya kumaliza sekondari ya Tukuyu Day nikaelekea chuo cha Tanga Christian Bible College, na baada ya kumaliza pale chuo cha Tanga Christian Bible College nikakaa ndani ya miaka michache nikaitwa katika kanisa la Pentekoste Urejesho Tanzania, nikawa na huduma pale iliyoko Mbeya. Mpaka sasa ni mchungaji wa kanisa la Pentekoste Urejesho Tanzania.
Nimesoma shule ya msingi Mashewa. Nilipomaliza shule ya msingi Mashewa nikaenda shule ya sekondari Mtumbi ambayo ipo Lushoto. Nikapata kazi Tanga mjini kwenye ofisi ya supermarket. Nafanya kazi pale supermarket, nipo kama shelf taker.
Siku moja nilivyotoka kwenye huduma, nilikuwa na mkutano nchini Kenya. Nilivyorudi kutoka kule naingia Tanzania, nikafika Tanga kwa ajili ya kupumzika. Lakini kabla ya kupumzika, kuna rafiki yangu alikuwa anafanya kazi katika supermarket, na nikaamua niende nikatembelee hiyo supermarket na nimtembelee rafiki yangu. Nilivyoelekea kule, mimi huyu ELIZABETH nilikuwa simjui, lakini nilivyoelekea kule, mtu wa kwanza kunipokea alikuwa ni huyu. Na alivyonipokea nilijawa na furaha sana zaidi ya sana, kwa sababu tulikuwa wawili na rafiki yangu ambaye alikuwa ananiendesha. Nilivyofika pale, lakini mtu wa kwanza kunipokea alikuwa ni yeye na kunifurahia sana zaidi ya sana, ambavyo hakuna mtu mwingine ambaye alionyesha tabasamu kama aliyoonyesha yeye. Kwa hiyo kwenye tabasamu moyo kalia pa. Kwa hiyo kwenye tabasamu ile nilivyomuona nilijawa na furaha sana. Kuanzia pale moyo wangu ulijawa na furaha na amani sana. Ndipo nikamdokeza moyo wangu kwanza ukasema, je, huyu hafai kuwa mke wako? Hivyo nikamdokeza hilo jambo, akasema ngoja nitaingia kwenye maombi. Lakini nikamdokeza tena, akasema nipe muda mchache. Nikampa muda mchache, baadaye akanijibu, na alivyonijibu nikaanza process za kwao kwenda kwao kwa ajili ya kutoa mali, kujitambulisha na mengineyo. Kwa mpaka sasa akawa ndio mke wangu mtarajiwa.
Okay, kwanza kabla ya kukutana naye mwenyewe uso kwa uso, Kama alivyosema alisoma na dada yangu ambaye ni rafiki yake. Amesoma naye. Sasa mimi nilikuwa naona picha tu kwenye simu ya dada huyo rafiki yake. Nilikuwa naona picha tu, nikawa natamani kumuona. Siku moja dadangu akampigia, akaongea na dada, then nikaongea naye mimi. Kamsalimia tu, lakini nilikuwa hapo ni kuongea, lakini nilikuwa natamani nikutane naye. Basi ikapita miezi kadhaa, wakati sasa tuko ofisini mimi na dada. Kwanza dada aliniambia kwamba LEONARD anakuja, mimi nitakuwa nipo store, utakuja kunishtua akija. Kwa kuwa mimi nishamjua LEONARD jinsi alivyo. Kweli LEONARD alikuja na rafiki yake. Wakati anakuja, rafiki yake atangulia, yeye yupo nyuma. Mimi kwa kuwa nishamjua LEONARD, rafiki yake mimi simfahamu. Nikaenda moja kwa moja kwa furaha. Nikaenda nikamsalimia LEONARD, then nikaja kumsalimia rafiki yake. Basi tumesalimiana pale, nikaenda kumuita dada. Dada akaja, akasalimiana naye. Dada akaniita akaniambia, Eliza, rafiki yangu huyo hapa anaitwa LEONARD, uliokuwa unatamani umuone ndio huyu hapa. Nikamwambia mimi nimefurahi kumuona, nafurahi sana. Akasema sawa. Basi LEONARD akachukua vitu pale akaondoka. Ameondoka kama wiki imepita, wiki inayofuata dada Jasmine akaniambia kwamba LEONARD anaomba namba zako. Nikamwambia sawa, mpe. LEONARD akapewa namba zangu, akaanza kunitafuta. Kwanza ni kwa kuwa mimi nilikuwa natamani, lakini sasa ile aibu, si unajua wanawake tuna aibu. Ile aibu kwamba mimi sitaki. Ananiambia naambia mimi sitaki. Nikawa namuita kaka, akasema mimi sipendi uniite kaka. Nikuite nani? Akanichagulia majina matatu. Mume wangu, my honey na
My dear.
my dear. Nikamwambia mimi nitakuita my dear. Akasema sitaki. Nikamwambia nitakuita yote. Akasema chagua moja. Nikamwambia mimi nitakuita my dear. Mwishoni nikamjibu mume wangu. Basi pale akasema kweli? Nikamwambia bwana nimekutania. Nikamwambia nipe muda nilifikirie ili. Akanipa muda. Akaniambia naomba jibu Jumamosi. Nikamwambia sawa, nitakupa jibu Jumamosi. Kaingia kwenye maombi, nikafanya maombi. Inafika Ijumaa, nikasema leo lazima nimjibu huyu mtu. Tukaongea pale, anipigia simu kama kawaida, tumeongea tumemaliza. Nikamwambia kuna kitu naomba nikuambie. Akasema unaniambia nini? Nikamwambia naomba nikupe jibu. Nikamwambia sawa nipe. Nikamwambia mimi nimekukubalia. Kwanza hakuamini. Hakuamini. Akasema kweli Eliza unanitania? Nikamwambia kweli mimi nimekupenda. Akasema kweli? Nikamwambia ndio kweli nimekupenda. Akawa haamini, akasema tutaongea vizuri. Nikamwambia ilikuwa ni usiku, akajua kwamba labda nipo kwenye usingizi, sijui. Kesho yake tena akanipigia simu. Tukaongea kama kawaida, akasema Eliza kweli unanipenda? Nikamwambia mimi kweli nakupenda. Akasema sawa. Basi nikamwambia basi aje nyumbani. Akaja nyumbani, akafuata process zote za nyumbani, alipomaliza katoa hadi mahari, kilichofuata katoa, akanifanyaje, akanivalisha pete. Hivyo. Na sasa hivi tunaelekea kwenye ndoa.
Ni kweli kwa asilimia kubwa, kwanza kwa jinsi nilivyo, kumpata mwanamke kama Eliza ni kitu cha nadra, au niseme ni bahati, au niseme ni muujiza ambao Mungu ametenda. Kwa sababu mwanamke kama Eliza kunikubalia mimi ni kitu cha ajabu sana. Lakini comment nimesoma nyingi, wengi wanasema amenipendea hela. Niseme ukweli, sina hela. Huyu hajanipendea mi hela na wala sina hela. Kwa asilimia kubwa watu niliokaa nao wananijua vyema ya kuwa hali yangu ipoje. Alichonipendea ni upendo ambao ni wa agape kabisa, ambao mtu anapendwa pasipo kitu chochote. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa Eliza alichonipendea mimi ni jinsi tu Mungu ambavyo amesema naye ili aweze kunipenda mimi.
Kusema ukweli, comment tumeziona zilikuwa nyingi sana. Wengi wanasema kwamba nimemfuata kwa sababu ana hela. Ila kusema ukweli, wakati nampenda LEONARD sikujali ana nini. Yaani sijamuuliza kitu chochote kwamba una uwezo gani, una nini, una nini. Hajaniambia kitu cha aina yoyote. Ila yaani mimi nimempenda mimi kama mimi. Kwa hiyo sijaangalia kwamba hivi ana hela, ana nini, ana nini. Vyote nakuja kuvijua baadaye kwamba LEONARD hana kitu chochote. Nimempenda tu hivyo jinsi alivyo. Nikimwona nafurahi sana. Hivyo alivyo tu nikapenda.
Ufupi wangu ameupenda.
Amependa ufupi wako.
Kwanza nakumbuka niliwaambia tarehe 9 ndio nakuja ya mwezi wa kwanza. Niliwaambia wazazi. Lakini baadaye wakanipa maelekezo mama mchungaji Juliana Kusaga kutoka Tanga akanipa maelekezo, bwana, unavyokuja kunabidi ujipange hivi, ujipange hivi ili uweze kufanya jambo moja au mawili kwa mara moja kwa sababu ya umbali unaotoka. Nikamwambia basi kwa hiyo nitakuja tarehe 28. Tarehe 28 ilivyofika nikaanza safari Mbeya kwa ajili ya kuja Tanga. Na tarehe 29 niliingia ndani ya jiji la Tanga. Na baadaye tarehe 30 tukaanza safari kwa ajili ya kuelekea Lushoto kwa wazazi wa mke wangu mtarajiwa hapa. Lakini nilivyofika kule, kabla sijaenda kwa wazazi, kwanza nikabaki kwenye gari, nikawatanguliza watu niliokuja nao kwa sababu nilikuwa na hofu wazazi wa binti wakiniona watasemaje? Je, moja, watanikatalia au watanikubali? Hilo ndio jambo nililokuwa na hofu nalo sana. Japo binti alinikubali mimi kwa hali niliyokuwa nayo, alinikubali. Lakini sikujua upande wa wazazi itakuwaje. Je, watanikubali mimi au watakataa? Kweli walivyotangulia wale ndugu zangu, alikuwa mchungaji wangu na alikuwa rafiki yangu mmoja anaitwa mchungaji Elia Muhina kutoka Tanga. Nikawatanguliza akaenda, lakini baadaye akatumwa mtu aje anichukue kutoka kwenye gari mle. Nikaelekea. Cha ajabu nilichokutana nacho ambacho sikutarajia kabisa, nilikuta watu wamejaa pale, na nilivyokuwa nashuka sasa kuelekea nyumbani pale, watu wakawa na furaha sana, tena furaha ile ya kutoka ndani ya moyo. Unajua mtu akifurahi kutoka ndani ya moyo unamjua tu. Yaani furaha kutoka ndani ya moyo. Kweli nilijihisi kama ni mrefu kwanza ghafla, alafu lidoni fulani hivi ndio linaingia. Na kufika mle, kwa sababu baba yake sikumjua, mi kama kawaida ni mtu nayependa kuheshimu kila mmoja. Nikasalimia kwa heshima, kasalimia, alafu nikaenda kukaa kwenye kochi pale kwa ajili ya kusubiri maelekezo. Tukaletewa chakula, tukala. Baadaye wakaitwa ndugu wote, wakaja pale, tukaanza kikao rasmi. Kwa kweli kwanza walinipokea kwa furaha sana sana ambavyo sikutarajia kabisa. Mpaka nilimwambia mke wangu mtarajiwa, hivyo wazazi uliwapanga au inakuweje? Wakasema kwa kweli mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu baba yangu ni mkali sana zaidi ya sana. Kwa hiyo nashangaa jinsi Mungu ambavyo anatembea pamoja na wewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo hata mimi mwenyewe nashangaa jinsi Mungu ambavyo alitembea pamoja na mimi na anaendelea kutembea pamoja na mimi sasa na hata kesho na hata milele. Amen.
Changamoto zilikuwepo. Nilikuwa na wasiwasi sana kwamba wazazi wangu watampokea, kwamba mtu nimempenda mimi, je, wazazi watampokea? Maana hili jambo haliwezi kwenda bila wazazi. Kwa hiyo ni swala kujiuliza kwamba hivi wazazi wangu watampokea? Kusema ukweli wazazi walimpokea vizuri. Na wasiwasi wote ule, lakini wazazi walimpokea vizuri. Tulienda Lushoto, tukapokelewa vizuri, akaonyesha furaha kubwa tu.
Kwa kumuona LEONARD. Basi tulipokelewa vizuri, tukarudi vizuri. Tunamshukuru Mungu pia.
Changamoto ambazo nimewahi kukutana nazo mojawapo ni kwa ajili ya kumtafuta mke mtarajiwa, kwa sababu niliwahi kumtafuta msichana mmoja hivi kwa jina kwenye mabano, lakini yule nikafanya kila hatua, baadaye ikafika hatua pande wazazi wakakataa. Kipindi hicho nipo chuo, na nilivyorudi mambo yakawa tofauti kabisa, na niliachana na nilikata tamaa kabisa juu ya hilo. Na pia hilo hata huyu sikumwambia, sijawahi kumwambia. Nilikata tamaa kabisa juu ya hilo kabisa, na sikutaka kabisa kusikia mambo ya kuoa, sikutaka kabisa. Lakini huyu alivyonikubalia, mke wangu mtarajiwa ELIZABETH alivyonikubalia, ndio maana sikuamini alivyonikubalia usiku ule. Siku ya pili yake nilimuuliza tena, na sikuchoka tena kumuuliza, nikamuuliza tena mpaka hilo swala ikaonekanika kama ni usumbufu kwake. Lakini nilivyothibitisha amekubali vizuri, ndipo sasa nilivyoanza kuchukua hatua ya kwenda kwao. Kwa hali niliyokuwa nayo, mtu kukubali ni shida. Hata ukimkuta mfano mimi sio mlemavu, lakini ukimkuta mlemavu kukubaliwa na msichana ili amuoe ni changamoto kubwa sana. Na ukimkuta mtu mfupi mfano kama mimi, kukubaliwa na msichana mfano msichana mzuri kama huyu, mrembo, mrefu, mnene, mweupe, kukukubalia ni shida sana. Huyu ni mtu mnyenyekevu sana na mcha Mungu sana, na mtu anayejali bora akose yeye apate mtu mwingine. Ukimpata mtu kama huyu, yani unaweza ukamwomba Mama Samia Suluhu Hassan akutengee Tanzania peke yako angalau kidogo uishi naye, kwa sababu ni jambo la bahati sana. Ushauri wangu kwa vijana ambao hawajaoa ni kuwa hasa kwa mabinti, usichague chague sana. Unaweza ukafikisha miaka 30 hujaolewa, ndipo utakavyoanza kusema ukimpata mtu anayepumua tu yatosha. Mimi ni shauri tu kwa mabinti, kama Mungu amesema na wewe na moyo wako umelizia, basi olewa naye. Usiangalie kipato chake wala usiangalie yupo katika hali gani. Mungu anaweza akamtoa mtu kutoka zero to hero. Na nataka niseme kuwa uchumi unaweza ukabadilika na maisha yanaweza ukabadilika kama tu mtu uliolewa naye au mtu aliyekuoa akiwa na akili timamu ya kutafuta. Mungu awabariki sana zaidi ya sana. Tuendelee kupendana, tuendelee kujaliana bila kumhukumu mwenzako. Usihukumu kwa sababu huijui kesho yake. Na huyo alikuwa anawachukia sana wafupi huyu. Hajawaambia tu. Alikuwa anachukia wafupi sana. Sasa ndio kikatokea kifupi kimoja kikateka moyo.
Mimi nawashauri mabinti ambao bado hawajaolewa, ambao bado pia hawajaingia kwenye mahusiano au wapo kwenye mahusiano, nashauri kwamba sawa, utakuwa chagua tu, uchague fungu sahihi. Sio kwamba uchague kwamba mtu ana nyumba, mtu ana gari, mtu sijui ana nini. Hapana, tusiviangalie vyote hivyo. Ila cha msingi ni kumuomba Mungu akupe mume sahihi. Kama niliyempata kwangu, naamini kwamba ni sahihi. LEONARD.
Kisa atasema, huyu ana hela huyu. Puuzi huyu ana hela. Kumbe mtu mwenyewe saa yenyewe nimepewa. Tunatarajia Kufunga ndoa na sherehe kubwa tu muda sio mrefu. Kwa hiyo napenda nikukaribishe sana wewe mtazamaji wangu unayenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii ambayo natarajia kufunga ndoa na rafiki yangu wa karibu au mke wangu mtarajiwa, ambayo tarehe tutakutajia kwenye comment. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu wa nje ya nchi, ndani ya Tanzania, kutoka Marekani, kutoka Saudi Arabia, kutoka sehemu zote. Karibuni sana zaidi ya sana. Lakini pia kwa wewe unayetaka kusapoti hii harusi ifanikiwe, tunakukaribisha pia, kwa sababu harusi, sherehe ni kura. Sherehe ni kula. Tukishamaliza kufunga, kuvalishana tu ring zile, kinachofuata ni kura. Sherehe ni kura. Kwa hiyo unayetaka kusapoti, napenda kukukaribisha sana zaidi ya sana, zaidi ya sana. Karibu na Mungu atakubariki au Mungu awabariki.
Namshukuru Mungu asiyekuwa na upendeleo kuniunganisha mimi na LEONARD. Ashukuriwe sana Mungu. Sio kitu rahisi. Pasipo yeye kweli hakuna kitu ambacho kingeendelea. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Mapenzi mubashara. Tunamtukuza sana Mungu, tunamshukuru. Mungu atulinde na Mungu atutetee.
Eliza, kwa nini unaolewa na LEONARD?
Kwa sababu nampenda LEONARD.
Na LEONARD mbona unamuoa Eliza?
Namuoa Eliza kwa sababu nampenda.
Mwambie kamera.
Namuoa Eliza kwa sababu nampenda. Tunapenda sana kumshukuru Mungu ambaye ametufanya au ambaye ametuunganisha mimi na Eliza kuweza kukutana na kuweza kuchumbiana na mpaka kuelekea kwenye ndoa. Ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi, ambaye hawezi kuwatoa watu wake kuwa mateka na kutufanya tukaishi kwa amani.